Busega kwa sababu katika miaka yako mitano umefanya mambo makubwa sana hapa kwetu. Wakati unaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 18 na sasa tuna vijiji 55 kati ya vijiji 59. Mheshimiwa Rais, wazazi walioko hapa wanakufurahia sana kwa sababu umewasaidia katika swala la elimu. Elimu bure katika miaka mitano tumepokea bilioni 4 na milioni 900 na wanafunzi wanasoma na elimu hapa kwetu imepanda. Hata wale wanafunzi watatu kwenye 10 bora za serikali walitoka katika wilaya yetu ya Busega. Mheshimiwa Rais, kulikuwa na shida ya matibabu, watu walikuwa wakiugua hapa wanaenda Magu, wengine Mwanza, lakini ulitupatia fedha shilingi bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya ambayo imejengwa kwenye kata hii na watu sasa wanapata huduma. Mheshimiwa Rais, kwenye kata hii kuna mradi wa maji unaogharimu bilioni 1 na milioni 400 ambapo utakamilika mwezi wa 10. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii sasa kwa sababu ya yote uliyoyafanya. Ninaamini watu wa Nyashimo, naamini wana Busega hamtatuangusha mwaka huu. Zawadi ya kumpatia Mheshimiwa Rais kwa yale aliyofanya ni kuhakikisha kwamba tunampa kula za kutosha 100% CCM oye! Najiombea kula mimi kijana wenu, mnipe kula za kutosha niende bungeni nikawasemee. Lakini niombe sana marafiki zangu madiwani wetu 15 kula za kutosha tarehe 28 ili tukae baraza moja la CCM la kuzungumza lugha moja. Mheshimiwa Rais, nichomekee tu kwamba mimi nitakuwa mtoto wako. Nikija kwako kwa ajili ya Busega, baba, naomba unitunze kwa sababu uwalaka kaliakana kabisile yangu. Baba, asante sana.
Nyashimo oye! Mwangaruka bamayo na bababa. Mwisabe minza imwashi. Mlemola. Busega oye! Nyashimo oye! Ndugu zangu wa Nyashimo na Busega, mimi hapa ni mwenyeji sana. Inawezekana wengine wenye umri mkubwa mkubwa wananifahamu. Mimi mara nyingi nilikuwa nakuja kufanya kazi ya mafuta kwenye jineri ya NASA. Nilikuwa na pikipiki nyekundu. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuja Busega pale, nikija pale NASA, mahali pa kuja kutembelea ilikuwa ni hapa Nyashimo. Ukitaka chakula kizuri ni hapa Nyashimo. Kwa hiyo Nyashimo ni ya siku nyingi. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa, ninaijua Nyashimo, ninaifahamu. Shida za hapa ninazifahamu. Shida za wananchi wa hapa ninazifahamu. Kwa hiyo nilipoomba urais, nilijua tulikuwa na changamoto kubwa katika nchi nzima ya Tanzania, lakini pia katika maeneo mbalimbali. Katika nchi nzima tatizo kubwa la maji lipo, na ndiyo maana tumeanza kuchukua hatua. Mungu ametupa ziwa Victoria, maji yake meupe matamu, lakini tulikuwa hatuyatumii vizuri tangu tupate uhuru. Unakuta vijiji vilivyo jirani jirani vina shida ya maji, lakini maji yako ziwani. Inakuwa kila siku watu kujipanga kwenda ziwani kwenda kuchukua maji badala ya kufungulia ndani maji. Tulikuwa na changamoto za umeme, na ndiyo maana katika suala la maji tumesema ni lazima tutafute fedha. Fedha zimepatikana, na ndiyo maana kuna mradi wa maji ikiwa ni pamoja na hapa, na tutaupeleka mpaka makao makuu ya mkoa huu wa Simiyu, Bariadi. Na nashukuru kumuona mkuu wa mkoa yuko hapa na viongozi mbalimbali wa mkoa wako hapa, na tutaupeleka mpaka Maswa. Tumeweza kuchukua maji ziwa Victoria, tumeyapeleka mpaka Igunga, mpaka Tabora. Leo wanakunywa maji ya ziwa Victoria. Nipeni miaka 5, siwezi kushindwa kuleta maji hapa Nyashimo. Niliona mkuki ni utupe kwanza wa mbali, wa karibu na kuja kumalizia. Nipeni kura ndugu zangu, mpeni kura mheshimiwa mbunge, mpeni kura madiwani. Twende tukalisukume tena gurudumu la maendeleo.
Wameeleza na ninyi ni mashahidi. Hapa Nyashimo zamani hata umeme haukuwepo. Umeme ulikuwa nasa jineri pale na wa generator. Uruyoji me generator uruyoji saa 4 hakuna umeme. Nururi na mnya wako imenekera wako kwepaka watorokaga. Nachomekea tu ndugu zangu, sio hivyo. Lakini haya ndiyo madhara ya kutokuwa na umeme. Tumeweka umeme, vimebaki vijiji 4. Ndugu zangu, kama tumeweza kuweka umeme vijiji vyote, hivi vijiji 4 vitatushinda? Na hivi viko kwenye mpango wa ilani ya uchaguzi. Tulipoingia madarakani tulikuwa na vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumeweka vijiji 9570. Vimebaki vijiji 2600. Na hapa Nyashimo vimebaki vijiji 4. Tupeni ndugu zangu kura ili tukamalizie hivi vijiji 4 na tuanze kutawanya katika maeneo mbalimbali. Na bahati nzuri siku hizi hata kupeleka umeme ni 27,000. Doroka ja mnyanza woka roba sangara okura bwala uliko mitoji koja 2000 tayari umeshaweka umeme. Nasema uongo ndugu zangu? Tunafanya haya ili kuwafanya Watanzania wawe na maisha ya kisasa kama ilivyo Ulaya. Tumekuwa siku zote tunaambiwa Watanzania maskini. Nawaambia ndugu zangu, sisi sio maskini. Sisi sio maskini. Wala simuone huyo mama kwa sababu ananifanizia fujo mkutano wangu. Si ukawaone wakuu wa mikoa. Haki yake kwani nayo nini haki yake? Nakanda ya gongoshi. Unajua lazima tufike hapa. Kuna viongozi wengi hapa. Kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna mbunge. Haiwezekani kila ninapofika mkutano mimi ndio wenye shida waje kwangu. Wengine wanataka kutuvuruga katika mkutano wetu. Nyashimo oye! Nyashimo oye! Chingejire otuja. Alone nabyalila kwa shikomegete batukubane. Nemboko na ajili yaka vibaya. Nyashimo oye! Kwa hiyo ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu wa Nyashimo, tushikamane, tuipeleke nchi yetu mbele. Tumejenga hospitali hapa, bilioni 1, karibu bilioni 2 zimetumika hapa. Hizi fedha zimetolewa na serikali. Milioni 1,800 kuja hapa Nyashimo, hakuna mtu alitegemea. Tangu tupate uhuru hakuna mtu alitegemea atafaniziwa operation hapa. Nasema uongo wa Nyashimo? Hakuna mtu alitegemea kwamba siku moja operation itafanywa hapa. Na tumeshatoa ajira ya madaktari zaidi ya 1,000. Tunawatawanya. Tutaleta vifaa, x-ray na vitu vingine vyote, kwa sababu vyote vinategemea umeme. Tunataka tuitengeneze Nyashimo, tunataka tuitengeneze Nasa kwa kiwango cha juu. Ndiyo maana ndugu zangu ninasimama hapa kuwaomba kula. Ninawaomba kula ili vile viporo vilivyobaki nikavimalize. Hakuna mtu mwingine atakayevijua. Ataanza upya. Mimi ninajua shida zenu. Ninafahamu pyama jine lyake na ya mpaka Ngasamo, mpaka he, mpaka Nyakalilo, mpaka Nyamililo. Ni mwenyeji, ninaifahamu hali halisi. Ninafahamu shida zenu. Miaka ya nyuma kama mnafahamu, hata watu walikuwa wanasumbuliwa tu hata makodi. Bayuperera ba marutende, meba kaba na mara. Tumeanza shughuli hapa, wakina mama wakifanya biashara barabarani wanafukuzwa. Watu walikuwa wanateseka, maisha yao yanakosekana.
Kwa wafugaji, ukipeleka ng'ombe mahali fulani unafukuzwa kana kwamba ng'ombe na maziwa hayahitajiki. Ninataka nchi tuitengeneze iende katika direction ya Utanzania na yenye uchumi wa hali ya juu. Mali zetu Tanzania zilikuwa zinasombwa, ndio maana majizi hawawezi wakanipenda. Walikuwa wanachimba dhahabu zetu zinaenda tu nje, tunaachiwa mashimo. Ukienda pale Nzega palikuwa na wachimbaji wanaitwa Rosuruti. Makampuni makubwa yamechimba yakachukua dhahabu yameacha mashimo. Nimeingia mimi nimesema hapana, wachimbaji wawe wananchi hao hao wadogo wadogo bayohera emoka jikoba lemera tu huko nje dhahabu wamechimba. Nikasema sasa tunafungua maduka kwenye maeneo ya dhahabu. Leo dhahabu zinauzwa hadharani. Haya yote hayakuwepo, waliyafanya kwa makusudi ili Watanzania wasitajirike. Leo ukipata dhahabu yako tembea nayo, nenda kwenye duka kapewe hela. Haya mambo hayakuwezekana. Waliokuwa wanafaidi na dhahabu hizi wanaweza wakawa ndani au nje ya nchi, hawawezi wakafurahi. Nimesema ndugu zangu, sasa tunajitegemea kwa sababu fedha tunazo. Tumebana hizi fedha za mafisadi, tumeanza kufanya miradi mikubwa mikubwa. Tukanunua ndege 11 kwa keshi. Mtu anasema hizo ndege kwani zinakuja Nyashimo? Ni kutokufikiria. Kwani madawa yanakotengenezwa kule Ulaya yanakuja na baskeli? Nyashimo oye! Nyashimo oye! Si yanaletwa na ndege? Sasa yakishaletwa na ndege yakafika Mwanza au yakafika Dar es Salaam yakaletwa na magari mpaka Nyashimo, kuna ubaya gani? Hivi vifaa vya x-ray vinaletwa na pikipiki kutoka Ulaya. Sisi tuna viwanda vya x-ray, lazima visombwe na ndege, na tukivisomba kwa ndege zetu bei inakuwa chini, na tunavitawanya mahali pengi. Tunazungumza juu ya kuimarisha utalii. Watalii watakuwa wanatoka kule na bodaboda, ni lazima waletwe na ndege. Tukishawaleta na ndege, wakiteremka Mwanza, wateremke Arusha, wateremke Dar es Salaam, watakuja kwenye mbuga zetu Serengeti, wataacha dola. Hizi dola ndio tutazitumia vizuri kutengeneza mahospitali, kuweka umeme, kutengeneza reli ya umeme na maendeleo mengine. Nyashimo oye! Nyashimo oye! Maendeleo ni kupanga. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Nyashimo, Chama cha Mapinduzi ndio wapangaji wazuri. Kwa sasa hivi tumetangaza tenda ya kuanza ujenzi wa treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Makandarasi wapo kutoka Dar es Salaam, Morogoro tumeshamaliza. Tunaendelea na Morogoro mpaka Dodoma. Juzi tumetangaza kuanzia Mwanza hadi Isaka. Simiyu oye! Na hapa Simiyu itapita mara mpaka. Itakuwa inapita treni ya spidi kubwa kilomita 160 kwa saa. Hivi vitu tulikuwa tunaviona kwenye sinema kule Ulaya, sasa vinakuja hapa. Na ndugu zangu, fedha zote zinatoka Tanzania. Kule kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma tumetumia trilioni 7.06. Hapa kuna trilioni 3 tumeziweka kwenye bajeti. Sasa nitawaomba vijana na wakina mama wenye nguvu, huu ndio wakati wa kupata utajiri mwingine, wakatafute ajira ili fedha hizi tunazozilipa zirudi kwa wananchi wa kawaida. Wenzenu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma wanafaidi na fedha hizo. Mwenye kokoto, mwenye msumari, mwenye kupika mamalishe, fedha zinaingia. Hiyo ndio mipango ya maendeleo Na hiyo ndiyo mipango ya kutengeneza ajira kwa Watanzania. Ajira haitengenezwi kwa maneno, ni lazima pawe na mipango. Tulipoingia ndugu zangu wa Nyashimo, elimu wanafunzi hawa walikuwa wanalipa karo. Kwenye enzi zetu sisi tulipokuwa tunasoma, mwanafunzi kwenda form 1 unaweza ukakuta kata nzima wameshinda wawili au mmoja. Sio kwamba walikuwa hawana akili, hapakuwa na shule. Mimi nakumbuka kule Chato tulishinda wawili tu. Sio kwamba niliowaacha hawakuwa na akili, walikuwa nazo, lakini shule hazikuwepo na changamoto zilikuwa nyingi. Sasa hivi tumeongeza shule, watoto wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Hata Ulaya ndugu zangu hawasomi bure. Mimi Ulaya nimekaa, hawasomi bure, kila kitu ni pesa. Sisi tukasema katika maisha ya Watanzania ya kawaida ni lazima hizi ada tuwalipie watoto wetu. Watoto wameongezeka, wanaoingia darasa la kwanza kutoka watoto milioni 1 mpaka milioni 1 na laki 6. Zamani mtoto akishafukuzwa shuleni wasoliro boa akaloba. Nasema uongo ndugu zangu? Akumarali peja na tufuru. Nasema uongo jamani ndugu zangu? Mimi nimezaliwa kijijini, ninayajua maisha. Ndio maana nikasema wanatoto wetu wote wasome bure. Nimefika pale Nyamikoma wanataka kujenga shule ya sekondari nyingine. Nimesema na mimi nitawachangia. Ninajua hata hapa mnahitaji sekondari nyingine na mnahitaji mpaka kuwa na high school. Nasema uongo? Mniachie haya mambo madogo madogo, tutayafanya na mbunge mtakayemteua. Ndio maana nasimama hapa ndugu zangu, kiukweli kabisa, kutoka dhamira ya moyoni. Mimi ni mtoto wenu, ninaomba kura zenu. Tusije haya maendeleo tuliyoyaanza yakaja yakaharibiwa na watu wengine. Wapo watu wenye tamaa tu ya kutaka kuongoza. Kuongoza sio ufalme. Kuongoza ni kazi. Kuongoza lazima kwanza pia umtangulize Mungu, ili hao unaowaongoza uwatumikie kweli kikweli kweli, ili pasiwe na utofauti kati ya wewe na hao unaowaongoza. Na ndiyo maana nasimama tena ndugu zangu kuwaomba sana. Ninaomba kura zenu. Wangapi watanipa kura wa Nyashimo? Nyashimo oye! Wangapi tena niwaone wa Nyashimo watakaonipa kura kabisa? Asanteni sana. Wangapi watampa kura Mheshimiwa mbunge Simon? Ninajua hapa mlikuwa na mbunge Chegeni, na bahati nzuri ninaye hapa. Aliho Chegeni oya. Hiyo ndiyo CCM. Mnanielewa ndugu zangu? Hiyo ndiyo CCM. Hata mimi mnanielewa ndugu zangu? Mwanzoni kabisa aliyetupatia uhuru si ni Nyerere? Amefanya miaka yake. Na kwa sisi kwenye Chama cha Mapinduzi, Nyerere ametuongoza baada ya kupata uhuru miaka 27. Kwa sababu alipoingia Mwinyi, Nyerere aliendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alipotoka Nyerere, amekuja Mwinyi miaka yake 10. Amekuja Mkapa miaka 10. Amekuja Kikwete miaka 10. Mimi nina miaka 5. Mlea kweli mnizu yena sijoma rejeo nene miaka 10 batoko bana. Na ndio maana na mimi naomba miaka 10. Mheshimiwa Chegeni amekuwa mbunge kwa miaka mingapi? 10. 10 na ngapi? 14.
Na ndiyo maana tukasema ngoja tumtafutie nafasi nyingine. Huyu Chegeni mimi namfahamu, ni mdogo wangu. Amefanya kazi hata Wizara ya Ujenzi. Wala simchukii. Lakini ni lazima tuwe na mabadiliko. Ndio maana nikasema huyo Simon aje ashike hapa na yeye katika kipindi chake. Ninaomba mumpe kula za kutosha. Busega ninawapenda. Nilipokuwa natafuta mkuu wa majeshi ya Tanzania nzima, nimeteua Busega hapa. Mkuu wa majeshi wa nchi anatoka wapi? Kwani bale batekwa aba yote sehemu ejingi. Sasa msiniangushe. Nasema msifanyeje? Kwa sababu ninaipenda Busega. Na mtogirwe badogo bane. Wangapi watampa mheshimiwa mbunge mpya? Safi sana. Wangapi watampa diwani wa hapa? Yuko wapi diwani anayegombea tena mwanamama? Na wakina mama katika Tanzania wako zaidi ya 52%, 53%. Na wakina mama ni jeshi kubwa. Mimi makamo wangu wa rais ni mwanamama na anafanya kazi kubwa. Huyu mwanamama unaitwa nani? Anaitwa Ignes Mignes Mahera. Mwinagio Mahera akaherere huko eno huko magazeti. Wangapi watampa Mahera? Nchi yetu ndugu zangu imekaa kwa amani, haina ubaguzi. Haina ubaguzi wa dini, haina ubaguzi wa makabila, haina ubaguzi hata wa jinsia. Mpeni Mahera akaherera maendeleo kwa halmashauri ya wilaya ya Busega. Wakina mama oye! Wakina mama tunaweza. Nyashimo badogo bane kina malira na mgeisha mniruhusu niendelee na mikutano mingine. Tarehe 28 asubuhi msijire mpaka ikabitaka toaka Magufuli ogobeta mpaka ukatore kula. Tarehe 28 kila mmoja muhamasishane, nendeni asubuhi mkapige kura kwa CCM. Ukimuona Mahera weka tiki. Ukimuona Simoni Msonge, si ndio? Songe yangu. Songe gete ya shidukuru shawiza sabukari yangu chene. Ukiona Songe kasongora gehe na moja kwa moja ukaweke tiki. Ukiona Magufuli nenda ukaweke kufuli lako la moja kwa moja. Mtakuwa mmetuweka madarakani kwa ajili ya kufanya kazi katika kipindi cha miaka 5. Amasobi katakayaka. Amajingi masobino. Kwa hiyo abaleo bitia abaletu soba. Lakini ukweli hata wao wanaujua. Wanapopita hapa anasema Magufuli zero hafai, hali hali bitangwi parapara la lami. Baadaye wanaenda kwenye hoteli, anakwenda kulala ina umeme. Anasogea katikati anakunywa kasoda kabaridi. Hajui aliyeuleta huyo umeme. Kwa hiyo sisi tushikamane wa Tanzania kwa ajili ya kuleta maendeleo ya jimbo letu. Ninalipenda jimbo lenu. Lakini nataka niwaambie pia na vita imekuwa nyingi mno. Kwa sababu palikuwa na vita ya Kamani na vita ya Chegeni. Nasema uongo ndugu zangu? Wakati fulani Kamani alishindwa akaanza na kupigana. Sasa umeshaona wapi siasa za kupigana ndani ya CCM? Ndio maana nikasema Chegeni nitakutafutia kazi nyingine. Alafu huyu Msonge tumpe ubunge. Na kulola ruru yingiru rabalizeko ruru. Nasema uongo ndugu zangu? Sisi wa Tanzania na hasa Wasukuma huwa tunakaa na kuelewana.
Umuno hangwa peke tulikang'anira makura tu. Kwa hiyo baadaye Kamani mimi nakueleza uko hapa. Unaenda tabisaga na Kamani yuko hapa. Hebu simama hapo Kamani wakuone. Orokorwa roro itoragia henao. Nyashimo oye! Nyashimo oye! Kwa sababu ya huku sio kwamba mimi siyajui. Kamani wakati ule aliposhindwa nikampa wenyekiti wa mamlaka ya ushirika Tanzania nzima. Na nilitegemea rafiki yangu Kamani haji tena kugombea. Nasema uongo Kamani? Sasa ndio maana nawaambia Wanyashimo ababira ababalirwa bareka gibakarwe obise twende na maendeleo kwa mbele. Lakini najua sasa hivi hawawezi wakagombana kwa sababu wote ni wana CCM wazuri na wote wanamuhitaji huyo. Wanahitaji maendeleo ya Busega. Maendeleo kwanza. Sisi binadamu nyuma. Na mimi nawashukuru Kamani, uliwahi kuwa mbunge na ukawa waziri. Chegeni umewahi kuwa mbunge na alikuwa mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji Tanzania nzima ya bunge. Lazima niwaambie ukweli. Sasa nitajua namna ya kudili nao mimi. Mniachie hawa wawili nene mwenekeli. Na sasa wanapendana olema na makura gena ya kabobi. Alidi maginkono na mbone haha. Kamani na Chegeni oye! Asanteni sana. Mambo yao yameshaisha, sisi tuko pamoja na mimi niko pamoja. Mtoe ushirikiano kwa pamoja. Jamani, natali dogo marungu tano. Aya, tushangilie. Are serema. Are serema. Abange bali na mabambarusho mni. Narudia tena. Are serema. Are serema. Are serema. Busega serema. Kamani serema. Chegeni serema. Maendeleo serema. Songe serema. Songe serema. Diwani serema. Simiyu serema. Nonene serema. Asanteni sana na washukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
Na Majaliwa Mangula na katibu wetu Bashiru, pole pole majembe yetu, mwenyekiti wetu Enoka Mwigulu na mneki wetu Gungu Silanga.